Mimi siwezi kumdhalilisha mamangu kwa mitandao eti kisa ni ombaomba. Si kwa ubaya, wewe na mamako nyote mkomboka moja, lakini toweni jina langu madamu mimi siwataji, toweni jina langu kwa mdomo wenu, tuheshimianeni, tudumu. Ilikuwa nikuitie nini? Nikuitie nini we Rizla? Tafuta pesa we, kila siku wachanga wajenga 5 star. We wachanga tu anakulia jitu zima ovyo we, la mwanamume gani walia na makamasi aliyokufanya hivyo na bado lakini komana na mimi tena unikome, manake ile kamba kambo nitakuja nayo hautafurahi na mimi. Nakwambia tu ukweli, achana na mimi wewe, na umwambie mamako atoe jina langu mdomoni kwake, hajamsikia mamangu hata akitaja mtu, na wala mamangu siwezi mleta kwa mitandao kumdhalilisha sababu ya shilingi ndogo ndogo. Kama sina niache nkabe, mvumilie na mamangu, ndo maisha. Wewe Rizla Mbajuni, tuheshimiane. Wewe na mamako mtu mzima ovyo aliokosa akili. Tena mwambie mamako akome kunitaja. Mtu na mamake nyote omba omba, akome kutaja mguu wangu. Ashanisikia mimi nikija kwa mitandao nikiomba. Rizla Mbajuni, angalia maisha yako, nimeona hii live. Ati wewe ndio ulionipa idea ya hoteli, mbona hukunipa na senti? Huna hata haya wewe, akili hivi una wewe. Tulipatana kama mimi natafuta mahali pa kufungua hoteli, pesa ilikuwa yangu, kwa hivyo ilikuwa mimi wewe uje upike, tukigawanya pesa. Pesa yangu lakini tugawanye. Wewe pambana na hali yako, mtoto wa kupenda kuwekwa. Wewe Rizla Mbajuni, tuheshimiane. Tena mwambie mamako anikome kama alivyokoma Titila huyo mtu mzima. Yeye anitajia nini? Yuanijua, yuanijua mimi hata namjua. Basi wewe tuheshimiane, asinifanye mamako nkampa maneno, manake siogopi kitu na nitakutia ndani. Mwambie mamako anikome. We mama mtu mzima nikome. Hujanisikia mimi nikikutaja, na wala sijamleta mamangu kwa mitandao pia akaongea. Mamangu ni mtu na akili yake, si kama wewe mtu mzima. Komana na mimi we mama wewe, wanitajia nini? Mtoto ombaomba tu, si afanye kazi, mtoto wa kiume si riski. Achaneni na mimi, na kuomba achaneni na mimi. Ile kamba kambo nitakuja nayo hamutafurahia. Tuheshimiane. Wewe ukiomba komana na jina langu. Wewe na mamako nka mwanitaja, mwanitajia nini? Wewe kila siku wa
Shua Msimbazi, ngoja nikutumie sasa hivi, msitoke live. Tanifunga, anifunge na nini? Anifunge na nini? Anifunge na nini? Nimempa business idea, sina bonga fact. Nani ametengeneza video akimtukana mwenzake? Mimi kwako na mgonga. Anifunge, anifunge, anifunge na nini? Kwani jela yao ama akahonge basi, kisha twende kotini tuambizane ukweli from the scratch. Si amenibia business idea nimempa, akanifunge na nini? Katafute mtu akutishana. Kila kitu yeye ni kunini. Shua sana Thiago, kila kitu au kuambizana maneno mabaya, akanifunge. Ngoja nichukue kalamu niandika namba Msimbazi nimtumie. Kwani tutabaki tukitishana? Jela jela, si ninakwenda jela nkatoka. Si yeye ndo alianza kuongea vibaya, kishindo akionekana aibu zao ndo aanze kusema kutishana na mapolisi, wakanifunge tena mscreen record, akanifunge, alete polisi naishi Marianisti Bombolulu. Msimbazi na kutumia kukoja mayo nengeza amenengeza pesa hapa. Salim, thanks for the one bob, nikutumie. Akanifunge kwani ngoja nikutumie bro. Billahi watu Rahmani, ulizeni kwetu wapi? Ulizeni ndugu zangu nani? Mimi si watani. Nyinyi niteseni kiulimwengu, mimi nitapeleka nyumbani watese kiroho. Mungu mmoja. Niteseni kiulimwengu, mimi nitapeleka nyumbani watese kiroho. Niharibeni jina. Billahi last warning kiki. Niharibeni jina. Nikienda kwetu mtanitambua.
Niharibieni jina, nikienda nyumbani ulizeni kwetu wapi, mtanitambua. Nikienda nyumbani nikibonga na mabradha zangu niambie mwantia dhiki za roho, na nyinyi mtatiwa dhiki za roho. 1500 ndo niko nayo. 1454 ndo pesa niko nayo. Yeah. Bado shilingi 13,500. Wasema nimewatukana jamaa. Wasema nimewatukana, niko mbungoni. Wasema nimewatukana. Yeah. Si dili, nimeshikwa kabisa, nimeshikwa. Nimeshikwa. Home, nikiwa home. 15,000, 15,000. Mimi niko selo, unajua selo najua. Angu asili anayo, watu wa nyumbani wanayo.
Akisomali shangazi ringa.
Umeona mamangu yule pale malioni. Hapa kuvoni tena amekondoa. Hapa kuvoni man.
Shangazi
Waalaikum salam.
Wa baba wanadamu wa Kisomali. Woni watu wote ni warefu wakina baba kana Wasomali.
Hali mama. Shida mama hali.
Kahawa juisi
Taka juisi gani?
yoyote.
Juisi nitakuletea mimi.
Tena liki. Leo hatuna maembe mabiti.
Saa 11 mama nitarudi nikuletee vitu.
Lakini alimtusa sitaki.
Taka juisi nini? Hai, sisi tuiweza.
Nikera alimtusa.
Sisi hapa tunakula juice fresh.
Pesa tujali kupika leo.
Hatujawahi. Hapa ni juice ya maembe, nataka viti, beetroot ya kutia damu na
Hapo sawa.
Kule nyumbani frizani mimi nina juisi.
juice gani? Mbona ungetoka kabisa lakini dauni kabisa.
Passion, cucumber na embe nimeblendi kwa pamoja na nini?
Kama kwenda alikuwa
Na ile ikiwa na passion one tamu.
Haionekani kama roho.
Is she okay?
Ulianza uonge wa ndani we.
She's old, old age and sickness sometimes that is what is disturbing her.
nipata shida kuna ngakao kuna pika na
But she's fine currently. She came to her sister's funeral. I'm at my cousin's sister's place right now.
manga kuna
I told her to go to my place. She denied. She needs to stay with my cousin's sisters because of the company here.
Takuandikia kahawa sasa, watu kahawa leo uko nini kwa nyumba kitambo, lakini tani mwingine Ikule ile kahawa juisi na
I just need to make some money and give her money so that she can feel comfortable.
hapa
Msaame hapa sisi kama ule kujokia utauona kama utauona.
Bunga kahawa huko ule fresh kama ule unavyopenda, ile harufu nzito, nitakuletea jioni uende na nitakununulia ma. Utaondoka kesho enda sanga?
hapa sio
Nikufanyie shopping kabisa, nikutafutie mapeni, nikufanyie shopping.
Lakini chakula sitaki chakula mwenye ninacho. Nimepata misaada mayungu alhamdulillah.
Nataka nikununulie nguo zaidi, madera mawili matatu bebe mama.
Baada ya unga pesa
Chakula mwenyewe na hataki, lakini
Chakula yajua, sababu chakula tosha.
nimepata alhamdulillah, msina mshahibu.
Mayungu acha misaada kuna.
Ah, huya nimepata misaada mara tatu alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mashallah.
mimi mayungu napenda kwa hisi.
I hope hizi siku mbili ulizotoka hava ya kujepea.
Wasiwasi siku hizi kwaje tena
Maana ukitoka va kujepea kanona shahibu nako kifiringondi naye hafanyi urafiki naye mpaka time una chakula nyumbani.
Liboma ya wiki ile shuka liboma hivyo kule,
Jamani, mimi sasa napenda kwa hisi.
Vapemba uniicha imi Mayungu.
lakini wantu andoka
Nilipokuwa nikienda kule kwa lazima kila mtu apewe mboga, afu sisi tupewa kapu mbili mbili kila boti. Mpaka akasema
Jamani, sija mimi kutamani. Isa sio uma isi hapa shangazi kwanza kabla Ramadhani, kakaenda kuisha hii.
Ramadhani mpaka kumalizika. Hatuyaona.
Hatujaonja samaki.
nimeshajua kwako hapa, ngoja nitawaletea. Mimi uletewa samaki na baju wengine wa ndau pale fresh kutoka kuvua huo.
Mimi hata mara nyingine ukichukua namba yangu ukinipigia simu.
Na vile na tena vile unajua kwako sister nkaribu na nini? Nkaribu na nani? Na hapa kwangu, kwa sababu mimi nachukua samaki pale Bakarani.
Napata Oh.
Kwa ile duka ile pale msikitini Bakarani. Sababu Bakarani ukipita kwa nyuma tu, ukishamaliza zile kaburi za Bakarani, waingia Kika Estate kwangu ni hapa.
Ni karibu na hangu kule karibu kwa kule.
Hata hapa na hapa nkaribu. Nilivyokuambia nimepanda bodaboda sasa hii, sikuwa ati niko njiani, kwa ndo niko nyumbani ndo naeka mguju wa bodaboda nikifika hapa.
Yeye hata ukimpigia simu mtu wako pikipiki tu unajua.
ndio hamadi kitaka langu dakika hata kutukana nyama kimwa magazani kitaka
Simfanyie yoyote.
Mama.
na asikari Mwenyezi Mungu tashinda
Saa hii yote hata mtu kakutukana kumamako, si mwisho. Fanya kama mambo hakujatukana muongo shangazi.
Sasa mama wataka pesa ngapi?
Sasa kumpa.
sasa kupata chochote
Acha mimi nikutafutie mapeni. Niende nikuzungumze na nani na mke wangu
ndio haifa lugha mayungu bila tuna chakula katukwa sukari mafuta unga tambi kafungia katika kupa bagi tende sana
kisha baadaye naambiwa mimi siwasaidii. Na hivyo vyakula waulize wao vyatoka wapi wanavyopewa akija kwako.
hata sasa na sina haraka na nchi na malipo wangu kulikuwa na Mungu
Walisema mimi siwasaidii.
si basi ndio siwasaidie tena si basi
Watakia nini wasaidia sasa ndio watu wazima wasaidia nini?
Mimi nampatia mama, mama yowapao. Kuna zaidi ya hivyo?
sasa ndipo mtu kwa mabili ndio mtu mmoja tata kumpa
La sawa kuwapa. Sawa mimi kuna kuwapa.
Kwa kufa ndugu wangu, bali mvua mauti ni akufa, ni yale Mungu akupe maradhi, alimvua.
Haifai shangazi, hayo yashakwisha, mtu sema alikufa.
Sister alimtiliania, alimuua, alimtiliania akasema paka amuue, alimuua ndugu yangu.
na Mungu alipenda
Hiyo ni sababu tu.
Ishaandikwa
Hiyo ni sababu.
Wadhani mimi kukaa hivi masata kwa nini? Mimi sipendi Malindi, muulize mama, kila nikienda mimi naona vitu ndugu yangu amfanyio.
Lakini huwa ni hayo, hiyo ni sababu tu. Allah alisema atatoa sababu.
kwa shapanga.
Kifo hawezi kusema alikufa tu.
Hakuna aweza
Walimuua.
alishikwa na machungu akafa alafu
Ewa,
hakuna aweza uwezo wa
akapata
ewa.
kutoa roho.
kana hoya yule alokufa
Huwezi mimi naweza nitasema nitakuua, nitakutia kisu mwanzo mpaka mwisho, na kama
Una uwezo wa kutoa roho.
na siri alitoa ifumo utumbo wa chuchu
Mungu hajapenda kufa haufi.
Uchungu ukatokea ile.
katoboka mbona ule ndio ndima
Sasa ile ni sababu tu, lakini kufa ni
hakuwa zaka likubali
Na kile kijisu kidogo hata kisunda kionekana ilikuwa ni sababu ya kufa.
Allah.
zaka likubali
Ilimpiga kwenye moyo na kwenye pancreas.
Lakini nakwambia ilikuwa ni sababu, na kama wewe ingekuwa amechukua kisu kikubwa.
Macha ni hizo story ma.
Haya. Kuishi.
Mpaka naona shida zingine napitia kwa sababu ndugu yangu alikufa.
Kuna kitu ya shida, wewe ni mambo ya Allah.
basi
Wewe ondosha hilo, weka Mwenyezi Mungu alizungumza basi. Ukiweka hivyo siku zote utakuwa na shida. Mpaka ukumbuke ni Allah. Ukikumbuka ni Allah basi, upate shida.
hata hiyo
Kile nani ameuawa, Mwenyezi Mungu mwenyewe na watu wote anaila. Mwache tu, usiseme, kujiumiza wewe nafsi yako.
Nipata